السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟
الحمد لله يا شيخ، كيف أنت؟
الحمد لله رب العالمين.
شكرا، بارك الله فيك. تفضل يا شيخ.
شكرا. Naam. Na mheshimiwa wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza, audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna habibana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam. Fa inna khayra alhadithi kitabu Allah tabaraka wa taala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahum ajma'in. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Bwana mlezi na mwendesha maisha wa viumbe vyote. Naye Allah tabaraka wa taala tunamhimidi kwa kutuweka kwenye sirata almustaqima, kwenye uongofu. Tulikuwa tusiongoki kama yeye asingetaka tuongoke. Baada ya hapo, rehma na amani zimwendee mpenzi wake kiongozi wetu Nabii Muhammadin na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na Waislamu wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Jalla Jalaluhu azisambaze rehema hizo na amani kwake yeye na familia yake na masahaba wake na Waislamu wote wazuri, Waislamu wema wanaojitahidi kumwigiza mtume wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala nasi atujalie katika hawa wema, tumalize maisha yetu kwa uzuri na tupokee huko akhera kwa starehe. Allahumma amin. Tumebaki na hadithi chache ili tumalize mlango wetu. Inshallah tutaingia katika mlango mpya leo, Allah akitujalia. Hadithi ya 483 ilikwisha pita katika mlango huko nyuma wa zuhudi. Hivi tunachukua mlango wa 484. وعن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال: قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم: والله إني لأحبك. فقال: انظر ماذا تقول. قال: والله إني لأحبك ثلاث مرات. فقال صلى الله عليه وسلم: إن كنت تحبني فأعد للفقر تجفافا، فإن الفقر أسرع إلى من يحبني من السيل إلى منتهاه. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Atijfafu Huwa الشيء شيء يلبسه الفرس ليتقى به الأذى وقد يلبسه الإنسان. Hadithi ya kwanza ya leo kwa majaala ya Allah tabarak wa taala, Abdullahi ibn Mughaffal radhiyallahu anhu alisema, qala rajulun linnabii sallallahu alaihi wasallam, jamaa moja alimwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, wallahi inni la uhibbuk, kwa jina la Allah naapa kwa jina la Allah, hakika mimi ninakupenda. Faqal Ar-Rasul akamwambia, unzur madha taqul, hebu fikiri vizuri, sikia maneno unayosema uzito wake, sio tu kuniambia tu unanipenda hivi hivi tu, eh? Malipo yake ni mazito. Qal wallahi inni la uhibbuka, akarudia tena, wallahi mimi nakupenda ya Rasulullah, mara tatu, thalath marat. Bas Ar-Rasul sasa akaamini kwamba maadamu ametahadharishwa, lakini akaendelea kuapa na kuniambia ananipenda, hebu nimpe uzito yeye kunipenda mimi. Na haya wakati mwingine hata kwa sisi kwa sisi yaweza kutokea. Samahani, yaweza kutokea. Alhamdulillah, hamdan kathiran tayyiban mubaraka fiki wa yuhibbu rabbuna ta'ala. Yaweza kutokea mtu akampenda mtu, mfano amempenda maskini, mtu amempenda maskini hana kitu, ina maana atamvumilia kwa ule umaskini wake. Ikiwa ni mwanamke kakubali kuolewa na mwanamume masikini, anaujua umaskini wake, lazima atauvumilia ule umaskini, la sivyo itakuwa hakuna mapenzi. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, in kunta tuhibbuni, ikiwa kweli wanipenda kama unavyoniambia, basi fa'idda lilfaqri tijfafa, andalia umaskini nafsi yako, maisha yako. Tijfafa huku amesherehesha kwamba ni vazi linalohifadhi mwili wa farasi, yani maudhi yote yale yakija farasi haiwezi kuumia. Hata mwanadamu anaweza akavaa vitu kama mavazi ya kumkinga labda na mshale au wadudu au kitu chochote kinaweza kuudhi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi hebu jiandae kuwa maskini. Kisha akaendelea kumfasiria kwamba fa innal faqra asra'u ila man yuhibbuni. Allahu akbar. Anasema hakika ufakiri unamwendea kwa haraka sana kwa yule yote anadai kunipenda, yule atakayenipenda, minasaili ila muntahahu, kuliko maji yanayokwenda kwa nguvu hadi mwisho wake. Naona. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Naam, hiyo ilikuwa ni hadithi ya kwanza ya siku yetu ya leo. Hadithi ya 485 inasema, an Ka'b ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma dhi'bani ja'i'ani ursila fi ghanamin biafsada min hirsi almar'i ala almali washarafi lidinihi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Ka'b ibn Malik, Allah amuwie radhi, alisema kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, ma dhibani jai'ani ursila fi ghanamin biafsada min hirsi almar'i. Mkijua namna gani dhibani, dhibu nafikiri ni bweha, sijui kwa sababu kuna mbwa mwitu na bweha. Hapa adhibu ni mbwa mwitu huyu. Kuna thalab, thalabu ndio bweha. Madhi ibani, wakati mwingine mkiangalia wale wanaochunga wanyama porini au jangwani, huwa kuna wale mbwa mwitu wanachunga chunga, hasa wakiwa na njaa hukimbizana na zile kondoo zilizokuwa mbali ya mchungaji. Sasa ikiwa mbwa mwitu mbili zina njaa kali, ursila fi ghanamin, zimetumwa, zimepelekwa, zinakimbilia kwenye lile kundi la kondoo, litaleta uharibifu, lakini hazitofanya uharibifu. Ma biafsada laha min hirsi almar'i, hazitoharibu hata zikila kondoo mmoja, hazitokuwa zimefanya uharibifu mkubwa kama vile mtu anapokuwa anakimbizana, anakimbilia mali na utukufu kuliko dini yake. Yani mali ni ubosi na utukufu ni hali hizi za ubwana mkubwa au bi mkubwa. Hivi ndivyo Mtume sallama anatutahadharisha, anasema uharibifu wa mbwa mwitu kuvamia kondoo hauwezi kuwa na ubaya sana kama vile utafutaji wa mali na utafuta wa vyeo unaweza kumharibu muumini na kumharibia dini yake. Rawahu At-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hiyo ni hadithi ya pili kwa leo. Hadithi ya tatu Tunaendelea vizuri. Hadithi ya tatu 486. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hasirin faqama waqad athara fi janbihi qulna ya Rasulullah law ittakhadhna laka witaa faqala ma li walidunya ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu anasema siku moja Mtume sallam amelala kama vile jamvi, yani kalalia jamvi, hasir, yani sio godoro wala sio kapeti. Faqama waqad athara fi jambihi, alipoamka kulibaki alama za jamvi kwenye ubavu wake. Faqulna, tukamwambia ya Rasulullah, lau ittakhadhna laka witaa, waonaje tukutengenezee tandiko zuri mahali pazuri ambapo hapaachi alama, maanake umeumia ya Rasulullah. Faqala, akasema mali walidunia, mimi naitakia nini dunia? Ma ana fi dunya, mimi si chochote hapa duniani, sikuja kutafuta marefu bwana. Mimi ni kama illa karakibin, msafiri, istadhalla tahta shajaratin, katulia muda wa kupumzika kidogo chini ya mti wa kivuli, thumma raha wa tarakaha, kisha akaacha ule mti na kivuli chake akaendelea. Hadithi hii imesahihishwa na Imamu Tirmidhi na akasema hadithi nzuri, hasanun sahihun. Naam. Wa an Abi Hurairata, hadithi ya 478. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadkhulu al-fuqara'u al-jannata qabla al-aghniya bi 500 'am. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun sahihun. Abu Hurairah radhiyallahu anhu naye anatuambia Rasul sallallahu alayhi wasallam alisema mafukara wataingia peponi kabla ya matajiri kwa miaka 500, kwa miaka 500 kwa hesabu za huko akhera. Lakini vile vile hisabu kama hii inatupatia picha tu kwamba miaka 500 ni umri mrefu sana. Mafakiri kwa nini wataingia mapema? Kwa sababu hawana hisabu nyingi. Wao hawakuwa na chochote, hawakuwa na mali, kwa sababu mali wakati mtu anazitafuta, anazipata, anazigawa, anazitumia, hizi zote ni hisabu. Lakini mafakiri maisha yao duni, pesa zao chache ni za kustirika tu. Kwa hiyo wataiwahi kuingia peponi hawa, lakini mafakiri wacha Mungu, sio mafakiri wabishi wabishi au wengine wajanja wajanja, hapana. Wafakiri wa kweli waliojikaza wakajistiri na Allah akawastiri hadi kufa kwao. Tunamwomba Allah tustiri na sisi hadi kufa kwetu ya Rabbal Alamin, tuwe katika watu watakaoingia peponi mapema ya Rabb, amin ya Rabbal Alamin. Imamu Tirmidhi rahimahullah taala akasema hadithi sahihi. 488. Wa an Ibn Abbas wa Imran ibn al-Husayn radiyallahu anhum عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اطلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء. أيوة. واطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. متفق عليه من رواية ابن عباس رضي الله عنهما. ورواه البخاري أيضا من رواية عمران بن الحصين. Hadithi zinatisha hizi eh? Abdullah ibn Abbas yeye na baba yake na Imran ibn al-Husayn yeye na baba yake, wote hawa radhiallahu anhum, Allah waridhie. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa nabii wa Allah rehma na amani zimwendee, qala, alisema ittala'tu fil janna, nilisimamishwa kwenye mlango wa pepo nikaiona pepo, nikaona kule peponi, nikaona kwamba faraitu akthara ahliha alfuqara, nikaona wengi katika peponi mle walikuwa ni mafakara. Kisha akasema nikaonyeshwa moto, watalatu fil nari, na nikafunguliwa moto nikauona. Faraitu akthara ahliha an-nisa, nikaona wengi ndani ya moto wa jahanamu ni wanawake. Katika upokezi mwingine aliwaambia kina mama, toeni sadaka sana, nimekuoneni wengi motoni. Kaambia mara nyingi sana nyinyi kushukuru vile vichache au kile kidogo mnapata inakuwa ni vigumu, unaona. Na vile vile wanawake wengi waume zao wakiwaletea posho au wamenunua chochote kulingana na uwezo wao, wanakuwa wakali sana. Ah, bana wanaletea kitu duni namna hii, au leo tulikuwa tunataka tule kuku, wewe unatuletea dagaa au mchicha. Kina dada wengi sana wanakuwa ni wakali. Sasa tabia hizi za ukali za kuzipinga neema wakati mwingine ni vibaya kwao. Yakfurna al-ashir, hiyo ndiyo hali. Lakini wanamume nao lazima wavumilie. Ikiwa alikuwa na kuoa binti wa mfalme au binti sultani, kazi yake na yeye hajiwezi. Sultani huoa binti sultani bwana, au sultani malkia huolewa na sultani, tajiri tajiri. Angalieni wale muliokuwa sawa nao ndio mwende kuoa. Wenyewe shaoa kheri, mashallah. Allah warahisishie katika ujumba wao, katika majumba, sio kazi nyepesi eh? Hadithi hii imesahihishwa na maimamu wawili wote, lakini upande mmoja umesahihishwa na wahuwa Ibn Abbasi, ulisahihishwa na nani? Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Imamu al-Bukhari alisahihisha kipande cha Imran ibn al-Husayn, maanake masahaba wawili na maneno yale yale yamekutania pamoja. Maimamu zetu mmoja akapokea kwa hiyo na huyu mwingine akapokea kwa yule, akasahisha ye huyu, yote akakutania pamoja. Muttafaqun alayhi. Angalao masahaba hawakuwa wa pamoja. Hii hadithi kwa kweli inabidi wazazi waliojaaliwa kupata mabinti wajaribu wanasema kuwaalika mabinti zao watakapojaliwa kukua, wawape mawaidha haya pale mtoto mwanamke anafahamu. Mimi nimekwisha ona katika baadhi ya familia, baadhi ya wadada wamevumilia ndoa zao, na ukipeleleza, ukiwauliza, wanakwambia mimi nilihusiwa nyumbani, nikahusiwa kwamba nenda binti yetu, mkipata muvitumie, mshukuru, mkikosa msubiri, sio kuvunja ndoa kwa ajili ya umaskini wa mume. Sasa wazazi lazima wajitahidi kuwajenga watoto zao, mabinti zao, ili ndoa zidumu, kwa sababu ndoa ni nusu ya dini. Lazima kuchunga nusu ya dini. Na Rasul sasa akasema, haya, muogopeni Allah, mumcheni Allah katika nusu nyingine iliyobaki. Maana yote yaliyobaki ni nusu ya dini. Allah tujalie tufanikishe katika malezi bora, ili tuache watoto wema hapa ulimwenguni. Amin. Hadithi ya 489. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قمت على باب الجنة فكان عامة من دخلها المساكين وأصحاب الجد محبوسون، غير أن أصحاب النار قد أمر بهم إلى النار. متفق عليه. Nani Usama huyu kijana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpenzi sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na babake Zaidi ibn Haritha, Allah waridhie, wamepokea kutoka kwa nani? Usama alipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alisema, qumtu ala babil janna, nilisimama na uangalia mlango wa pepo, na mlango wa pepo ukafunguka, akaona pepo na yale yaliyomo pale aliposimama yeye. Akaona kwamba wingi wa watu wa peponi wengi ni masakini. Fakana amata man dakhalaha almasakinu, watu wengi walioingizwa peponi, Mtume sallama anaona wanaingia tu, wanaingia peponi masakini, maskini. Wa ashabu aljaddi, na wale wenye pesa, utajiri na vyeo, mahbusuna, wamezuiliwa kule, wasubiri kwanza. Ghaira anna ashaba nari, isipokuwa wale watu wa motoni wameshakatiwa kesi, hawana ujanja tena hao. Qad umira bihim ila nari, walikwisha amriwa alimalaika wale mazabani wawaingize motoni. Wale hawakawizi kabisa, hukumu ya watu wa motoni ni nyepesi.
Na vile vile hukumu ya Waislamu maskini kiyama kule nyepesi. Ama wenye vitu namna gani walivipata na namna gani waligawa, walitumia, hisabu ndefu. Allah tujalie tuwe katika watu wa hisabu nyepesi ya Rabb. Naam, amin. Hadi hapa tunakwenda vizuri kabla ya hadithi ya mwisho ya mlango wetu. Haya, tunaendelea. Hadithi ya 490. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أصدق كلمة قالها شاعر كلمة لبيد. Labid huyu ni Ibn Rabia. Ala kullu shay'in ma khala Allah batilun, muttafaqun alayhi. Abu Hurairah radhiallahu anhu katuletea habari hii ya kutuambia sisi tuyasikilize maneno haya, tuyahifadhi, tuyatumie katika maisha yetu, tuyasomeshe. Ulimwengu huu Allah kaujaza mambo mengi sana, mengi, lakini ya muhimu ni yapi? Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema alipokea haya ani nabii, kutoka kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam kwamba alisema, asdaqu kalimatin qalaha sha'irun kalimatu Labid. Watunga mashairi zamani huko kabla ya Uislamu na hadi leo hadi kesho, huwa wana mambo mengi, wana uongo mwingi, wanapamba zaidi sana mambo mengi, yani katika maneno yao yaweza kumpamba mtu mpaka anamtoa katika utu, anamtia katika ngazi zingine za juu zaidi. Bas, lakini katika kabla ya Uislamu huyu Labid ibn Rabia alikuwa ana mashairi yake, mtunga mashairi upande zile za Najdi, ukiendea kwenye ile bahari ya Gulf kule inaitwa Al-Khalij Al-Arabi au Al-Farisi vile wanavyotaka, pande ule wa mashariki ya Saudi Arabia, lakini wakati ule ilikuwa ni Hijazi, Najdi. Hivi ndio nchi ilipokamatwa ikawekwa pamoja, wote wakawa sasa ni nchi moja, ufalme Saudi akaweka pamoja. Sasa huyu Labidi alikuwa anatunga mashairi mengine mazuri sana, na Mtume sasa alikuwa hapendi kutumia tumia matamko ya mashairi katika maneno yake, lakini neno hili lilimfika vizuri kabisa, akalipenda sana, ndio akasema asdaqu, yani kuna ukweli katika maneno, lakini ukweli zaidi kuliko maneno yote yaliyosemwa na mtunga mashairi ni kalimat, ni neno la huyu Labid. Alisemaje? Alitunga katika ile wanaitaga kaswida zao, akasema ala, jamani sikilizeni, kullu shay'in, kila kitu, ma khala Allah batilun, kinyume kilichokuwa mbali na Allah ni batil, hakifai. Hakifai kukiweka chochote kile kuwa kina thamani kikushughulishe zaidi kuliko Allah tabaraka wa taala. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imesahihishwa na wazee wetu wawili Al-Bukhari na Muslim. Na mimi katika kuhifadhi shairi hili Nachukua kipande cha pili cha shairi hili, wa kullu naimin la mahalata zailun, na kila neema starehe ziwe chache nyingi za aina yote ile, la mahalata, mwisho wake zailun, ni za kumalizika na kuondoka. Kwa hiyo mtu yeyote asighuriki akadanganyika na starehe alizonazo akadhani kwamba bana ashafanikiwa, yeye ni mfalme hataondoka kwenye ufalme, yeye ni rais hataondoka kwenye urais, yeye ni tajiri, utajiri hautamuishia. La, haya ni mazungumzo ya shetani na wasiwasi za shetani. Hadi hapa tumemaliza mlango wetu huu wa unyenyekevu, na huu wa kufuatia unakomazia, unazidisha nguvu ya haya yote tumeyasoma hapa. Mlango wa 56, babu fadli aljui wa khushunati alaishi waliqtisari ala alqalili min almakulati walmashrubati walmalbusi wa ghairiha min hududhi nafsi wa tarki shahawati. Anwani ndefu ya mzee Imamu Nawawi rahimahullah taala. Maana yake anwani ikiwa ndefu inakuwa na dalili nyingi ndani yake, hadithi nyingi, lakini aya ametupa chache tu hapa, na aya ni nyingi sana katika bustani hii, katika mlango huu unatilia mkazo yale yote tumeshayasoma huko nyuma. Mlango fadhila za njaa. Kuwa na njaa, kuna watu wengine wanaona la, mtihani mkubwa. Ni kweli njaa ni mtihani, lakini sio psychology ya aya hizi na hadithi ni kututakia kuwa na njaa au tuwe na njaa, bali ni kutuonyesha kwamba tafuta kiwango utakachoweza cha kuweza kukuendeshea maisha, riziki. Kwa sababu Allah amesema huko katika aya fulani kwamba billahi rajim, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Tafuta ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tafuta ewe sahaba, tafuta ewe Muislamu, shughulika, kimbizana. Riziki ya mbwa iko miguuni mwake, riziki ya ndege iko katika kuruka kwake, na mwanadamu katika kutembea tembea kwake na kugonga gonga, kuuliza uliza, jamani, mimi nina njaa, nitapata wapi kazi niweze kuua njaa? Kwa hiyo fadhila ya kuwa na njaa ni pale mtu anapokuwa amekosewa, anafanya subra kwa ajili ya Allah na anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, haingizi fikra mbaya, nitaenda kudhulumu nini wapi, au nitampiga uongo fulani hivi, au na mambo kama hiyo. Kwa wale wacha Mungu, Allah ametuambia sifa zao kwamba utadhani ni matajiri kwa ukimya wao, kwa kujistiri kwao. Tahsabuhum al-aghniya min at-ta'affuf, utawadhania ni matajiri katika kujistiri kwao, kimya. Hizi zote ni hali za kwa wewe pia uheshimike kama tunavyoongea kila siku. Kwa hiyo na khushunatil aishi, na maisha yasiyokuwa mepesi, waliktisari ala alqalili, na kila mara ukiwa na vingi toa sadaka, usili vingi kwa toa kidogo. Min almaakulati, katika vyakula, walmashrubati, na vinywaji, na malbusi, na vile ambavyo ni nguo watu wanavaa au viatu.
Wa ghairiha, na mengine kinyume cha hayo, min hudhudhi nafsi wa tarki ashahawati, yote ambayo yanaweza yakaifanya nafsi kujihisi kwamba imependelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo unapojiweka katika discipline, nidhamu kama hivi, unajijenga, unajizatiti katika imani yako, kwa kuwa ukijiacha tu ukapelekwa na mapambo ya dunia tayari na imani na yumba yumba. Hivyo ndivyo inabidi kuacha shahawati, shahwa zote zisizofaa, kinyume na shahwa zile za kheri, kusaidiana katika mambo ya kheri, kufanya mambo ya ibada, shahwa hizo nzuri, sio shahwa za kwenda kutafuta vyakula vingi na mavazi fahari na vitu vya kifahari fahari. Qala Allah Ta'ala, Allah anatuambia katika utukufu wake atukuke Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash rajim, kisa kinaanza huko, kisha ndio fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Hakika katika kila umma baada ya mtume na nabii na wale watu walioanza nao katika kulingania wakamwitikia, huwa wanakuwa na muda fulani, wale wanazeheka na wengine wanakufa, kuna kuja wapya nyuma yao. Sasa jamii ziko na aina mbili za watu, aina moja nzuri, makundi mazuri, na aina zingine mbaya. Hapa Allah analeta tamko, anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun. Khalfun kwa sukuni ya lamu, khal, maulama wanasema ni watu wabaya baada ya watu wazuri, watu wema. Hawa wamekuja nyuma ya wale wema. Wale wema walikuwa wanayo tauhidi nzuri, shahada la ilaha illallah Muhammad rasulullah, bila shirki, bila nini, bila matatizo. Kisha ibada ya sala walikuwa nayo, siyam, zaka, hija, walikuwa wema kabisa, watu wema. Lakini baada yao kukaja watu khalfun. So ukisema khalaf ni kama mnavyosikia wale masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwetu sisi wanaitwa masalaf, waliokuwa kabla yetu, waliotutangulia katika imani. Sisi ni makhalafu, yani ni wa baada yao, kwa kuwa tunajitahidi kuwaigiza katika ule wema na ule uchamungu walioishi nao hadi kufa kwao. Kwa hiyo Kiarabu kina matatizo eh? Ukikwa kidogo tukaondoa sukuni ukaweka fatha, tayari umeshabadili maana. Kwa hiyo Allah anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun, yani ni zama watu wengi, lakini kwa neno limoja tu, yani linatosha kuwakusanya wote. Kosa lao la kwanza ya Allah ni nini? Adaau salata, walipoteza wakapuuza wakaacha sala. Kwa nini waliacha sala? Wattabau shahawati, walipenda sana shahawa za kidunia, manight club, matarabu, densi, sijui nini, yani rabsha nyingi sana na michezo hii, eh? Michezo mingi sana. Kwa hiyo mwisho wao, hatima yao itakuwa ni nini? Fasaufa yalqauna ghayya, watakutana na hasara. Hasara ni shari, hasara ni ubaya, ghayya. Lakini watu wote huwa si wabaya ikiwa watateleza waliojiwahi kabla ya kufa wakatubu, basi Allah anawatayarishia habari njema, anasema illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat faulaika yadkhuluna aljannata wala yudhlamuna shay'a. Iko aya nyingine huko katika Surat Al-Furqan, ndio imekuja haraka hapa. Ila isipokuwa wale ambao watakaotubu. Kutubu ndio kuamua kabisa kwa moyo, kwa akili, kwa nia kwamba maovu yote ninaacha, narudi kwa Allah tabaraka wa taala. Akishaamua kurudi, anaamua kutenda mema. Sasa hutorudi hivi hivi tu kwa maneno, hakuna kurudi kwa maneno. Kwa Allah kuna kauli na maneno. Waamila saliha, na akatenda mema, akiwa ni mtu mmoja au ni wengi. Muhimu hapa ni mtu mmoja, inaonyesha illa man taba, ila atakayetubu, wa amana, na akaamini, wa amila saliha, na akatenda mema. Faulaika, inaonekana hapa man sio ya mtu mmoja, man liljinsi, jinsi at-taibin, lijinsi almu'minin, lijinsi alladhina ya'maluna salihan, yani taifa. Naam, kwa sababu ulaika ni ishara ya watu wengi. Yadkhuluna aljanna, wataingia peponi, na yadkhuluna ni fi'lun, inaonyesha kwamba ni wengi. Wala yudhlamuna shay'an, wala hawatodhulumiwa chochote. Safi. Allahumma tujalie katika hawa ya Rabbi, amin. Waqala ta'ala, na akasema tena Allah aliyetawalia kila jambo, mambo yote juu ya kila kitu, mtukufu. Fakharaja ala qaumihi fi zinati, katika kisa cha Surat al-Qasas kule kuna jamaa moja alikuwa anaitwa Qarun. Huyo watu wengi wanamjua, historia yake si nzuri, lakini ni mfano wa kutisha. Tusithubutu kusahau mifano mibaya, kama vile vile tusithubutu kusahau mifano mizuri. Huyu jamaa alikuwa ana pesa kweli, nyingi. Basi alikuwa akivaa anatoka hivi, watu wote wanaopenda dunia wanashtuka, wanatamani wangekuwa kama yeye, wakavaa vizuri sana kama yeye. Hivyo Allah anatuonyesha kwamba siku moja jamaa huyu alitoka nyumbani kwake kavaa vizuri sana, yani anaenda kuwatembelea jamaa zake mitaani kule, ala qaumihi, yani watu wake walikuwa wanaishi naye mtaa mmoja au kijiji kimoja. Fi zinatihi, katika pambo lake la kweli kweli alilokuwa leo. Labda mtu atakuwa amenunua hizo nguo, sijui nisemeje, London au Italia au Paris, sijui nini. Basi watu wakashtuka, wakasema qala alladhina yuriduna alhayata dunya, wapenzi wa dunia pale pale hawakuchelewa kusema ya laita lana mithla ma utiya Qarunu, oh, lao na sisi tungepata kama alivyopewa huyu Qarun. Innahu, kwa hakika, ladhu hadhin adhim, alipata neema zikamjalia yeye kuwa na hadhi na cheo na heshima kubwa, mafanikio makubwa. Lakini pale pale kuna watu waliona kwamba hawa watu wanatamani vibaya, na sisi lazima tuwe hivyo kila mara. Nakumbusha, tusimwache mtu kusifia sifia sana dunia, atakuingizia upungufu katika moyo wako. Moyo umetulia, alafu yanakuletea wasiwasi za kidunia.
Wale waliopenda akhera wakajibu wakasema, waqala alladhina utul ilma, watu wenye ilmu ya akhera kwamba ndiko kulikokuwa na maisha ya kudumu, maisha mazuri, na wanajua dunia kwamba ina maisha mabaya magumu, japo watakuwa ni matajiri, japo watakuwa na vyeo. Wailakum, ole wenu, msisemi hivyo, acheni kusema hivyo. Thawabullahi, bal kumbukeni kwamba malipo ya Allah huko akhera, starehe za Allah alizozitayarisha kwa wacha Mungu wake, khairun, ni bora sana, khair ni bora zaidi. Kwa nani? Liman amana, kwa watakaoamini, imani thabiti kabisa, na waamila saliha, na wakatenda matendo mema. Inabidi kusubiri tu, kuvumilia tu, lakini hamna wasiwasi. Hii ni ahadi ya Allah jalla jalaluhu, na sisi hatuna wasiwasi. Ahadi za Allah zote ni safi na zitatimia, ikiwa ni za hapa duniani, ikiwa ni za akhera, zote zitatimia. Na sisi hapa ulimwenguni tunazo dalili za pepo kama vile vile tunazo dalili za jahannam. Basi aya tatu katika mafundisho haya katika bustani hii amechukua kipande kidogo tu katika surati At-Takathur, yani juzu amma. Waqala ta'ala thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Kule mwanzo imeanza bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathuru. Tumeshaisoma kule nyuma hiyo aya, imetangulia hiyo katika babu huko nyuma, lakini kule alitupatia kipande ambacho sio hiki, hiki kimekuja special kwa ajili hii hapa. Watu wengi hupata neema wakasahau kwamba kuna yule mun'im Allah Taala aliyewajaalia hizo neema, kama hivi Karunu, na sio peke yake. Mimi nakumbuka ningali kijana, mzee mmoja baadaye alitubu, mashallah, alipatapata Kenya wanasema ndururu pesa kidogo za kumpa chakula, nyumba, nini, gari. Akiambiwa mzee swala swala, anasema bana, mimi nitakwenda kufanya mazoezi hivi hivi tu, kwani nikienda kuswali nitapata nini? Basi siku moja akafiwa na mama yake, yani kila ilikuwa kukitolekea kilio, anakwenda anaweka pesa pale, anaenda zake, hataki kushirikiana na Waislamu hadi kumzika na kushindikiza jeneza. Hizo haki alikuwa hazitaki. Basi siku moja alikuwa anaishi na mamake, mamake akafa. Alipofariki akatandika jamvi barabarani, mlangoni kule, akaanza kupigia pigia Waislamu simu. Waislamu kwa mzee fulani kuna kilio jamani. Yeye akisikia kilio salikuwa anatuletea pesa, anaweka tu kwenye sinia, anaondoka anakwenda, na sisi tumpelekee pesa. Basi kila aliyekuwa anakuja pale, yeye ameketi kwenye jamvi lake, nadhani wataketi, hawaketi, wanamwekea na yeye pesa mbili tatu kadiri ya uwezo wa kila mmoja, wanaondoka wanakwenda. Alipoona mchana unakaribia kumalizika, mamake hajazikwa na watu hawaji pale, japo wa maskini, lakini heshima zao. Akaanza jamani, mbona mnaniachia maiti na kila kama bwana, wewe si ulikuwa ukija kwenye maiti zetu na wewe unaweka tu pesa na sisi tunakupa pesa zile ulizokuwa unatupa. Wewe nadhani mtu peke yake pesa hizo za karatasi na nini zinaweza zikamfaa yeye mwenyewe bila kuwa na watu? Hivyo ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anakumbusha hapa na anasema, thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha siku hiyo ya Kiyama mtaulizwa kwa neema zote mlizozipata. Hii ni ahadi. Tena Allah ni kama kaapa kabisa kwa matamko yalivyokuwa katika lugha ya Kiarabu, uzito kweli kweli wa maneno. Aya ni nyingi katika mlango, tumalizie na hii. Waqala taala, man kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nashau liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Allah mtukufu anasema, man kana yuridu alajila, atakayekimbizana akaipenda dunia akaupenda ulimwengu haraka haraka. Ajila manake, angalieni, tumezaliwa juzi, jana tulikuwa vijana, leo wazee, kesho hatupo. Yani haraka ndio uhai wa hapa ardhini ulivyo. Atakaye kuambia kwamba yeye ataishi milele muongo, atuletee babu zake tuwaone. Sasa Allah anasema anayetaka, atakayetaka maisha ya haraka haraka haya, ajalna lahu fiha, tutampa hizo haraka zake, tutamjaalia, lakini ma nashau, kwa kiwango tutakachokitaka sisi, umri tutakaompangia sisi, riziki tutakavyompangia sisi, yote yale atakayofanikiwa ni sisi tutakuwa tumempangia. Liman nuridu, kwa yule tutakayetaka kumpangia, sio wote, kwa sababu Allah aliweka riziki tofauti hapa ulimwenguni. Kwa hiyo thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha, kisha jahannamu tumeijalia kwa ajili yake, yaslaha, ataingia mle, madhmuman, akiwa analaumiwa. Dhamu ni wakati mtu anafanya makosa, watu wanamlaumu, yule naye bwana hakuwa na akili bwana, ha? Kwa nini alifanya ujinga wa kuipenda dunia sana? Unajua pale mlangoni peponi pale watu wanaojuana wataambiana tu maneno pale mlangoni na watu watakaokutana huko motoni pia wataambiana, wewe vipi, wewe ulikuwa wewe unaishi karibu na masjidi, wewe si ulikuwa Muislamu kwa babako na mamako, wazazi wako walikuwa mahaji na mahajati, imekuwaje kuwe motoni? Madhuran, manake ni hali ya kusikitisha sana, hali ambayo mtu atajikuta yuko katika hali za kutokuweza kurudi kutenda yale ambayo hakuyatenda, na vile vile analaumu nafsi yake, ya Rabbi, ningelirudi, hawezi kurudi. Hiyo ndiyo hali itakayo wapata watu wa namna hiyo. Tena watafukuzwa kabisa kutoka katika rehema za Allah, waende motoni, kwa sababu hawastahiki rehema za Allah ambayo ni pepo ya Allah jalla jalaluhu. Hadi hapa tunamwomba Allah jalla jalaluhu ajalie ufahamu, tupambazukiwe, tupate ilmu inayobaki katika nyoyo zetu na maneno yetu na matendo yetu, tusifiki akhera kule na kuanza tena kulaumiana. Nasema haya nikimtaka Allah tabaraka wa taala atuzidishie uwezo wa kila siku kufanikisha yale ambayo tunayohitaji kwa ajili ya akhera yetu. Karibuni.
Karibuni, karibuni. Au mambo yamefahamika? Nilikuwa naona hadithi ngumu ngumu leo, zimefahamika vizuri huko. Napenda niwe na moyo baridi. Naam, amina, alhamdulillahi rabbil alamin. Naona tumeneemeka kwa kufanikiwa na tumefidisha kiwango ambacho mmeridhia. Allah tujalie kila siku fahamu, ilmu na fahamu, na Allah atupe mwisho mwema. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma hdina fiman hadaita wa afina fiman afaita. Ya Rabbi, tuongoe tuweke katika njia iliyonyoka pamoja na wale uliowajalia kuwa katika njia iliyonyoka, na utupe afya utakayotujalia kukuabudu vizuri bila kipingamizi, na utujalie riski ya halali pamoja na wale uliowaruzuku, isiwe ni fitna kwetu, bali iwe ni mali ya kutolewa fisabilillahi, ikiwa ni mavazi, vyote fisabilillahi. Tunakuomba utujalie tuwe wenye huruma na ukarimu kwa wale ambao wasiojiweza. Tukipata vingi tugawane na wenzetu, uturidhie katika yale ambayo tutakuwa tunayafanya na kuyasema ya kukuridhisha. Utupe mwisho mwema ya arhamar rahimina, utukutanishe na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wema na wacha Mungu wote. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran ustaz.
Shukran lakum kadhalika.